Rabbi ishrah li sadri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu alfahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik. Tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min san'atik. Ilahi anta rabbul mustad'afin, ila man takiluni, ila ba'idin yatahajjamuni am ila aduwwin malakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumatu wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah min an tuhilla alayya ghadabika aw tunzila alayya sakhatik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Ilahi qatratun min faydhi judika tamla'u al-ardu riya, wa nadhratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ilahi ya mujib al-abdu qabla su'alihi wa yajudu lil-'asina bighufranihi. Idha atahu al-'abdu bi'afwihi satara al-qabih wa jada biihsanihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu bi annahu la ilaha illa hu, la sharika lahu wala wazira lahu wala mathila lahu wala shabiha lahu wala mu'ina lahu wala nidda lahu. Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuban bi annahu kana awwaban sabura, wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima wa kanat lahu diya'an wa nura, wa alqa qamisa Yusuf ala wajhi Yaqub fartadda basira, wa arsala rasulahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulmata wa kashafa bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ittaqu Allah ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. Wa khayru libathi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wadrib lahum مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي وكان له ثمر. فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فتصبح صعيدا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عقبا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Tatizo la kimicrophone linaweza likapoteza mudi ndogo, lakini biidhnillahi taala insha Allah tutaendelea na zoezi letu la darsa kwa hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia nayo hapa katika uwanja wetu. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji dunya wa adhabi al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. La ilaha illa anta inna nad'uka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. ربنا لا إله إلا أنت إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لنكونن من الظالمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Katika wiki iliyopita tulizungumza kuhusu watu wa bustani na tukazieleza habari za watu wa bustani ya kwamba wao walikuwa katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha kupitia baba yao. Na tukazungumza kuwa baba yao alikuwa ni mtu ambaye munfiqun bimalihi, mtu ambaye ni mpenzi wa kuitoa mali yake. Na yeyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kupenda kuitoa mali yake katika sabilillah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho kiyama atakwenda kumpa kivuli, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli chengine isipokuwa kivuli cha Allah Jalla fi ula. Kwa sababu kuna hadithi Mtume amesema, sab'atun yudhilluhumullah, kuna watu wa aina saba Mwenyezi Mungu atakwenda kuwapa vivuli. Imamun adil, imamu aliyekuwa mwadilifu, wa shabun nashaa fi ibadati llahi wa ta'atihi, kijana aliyemea katika taa ya Mwenyezi Mungu na ibada zake. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masjid, na yeyote aliyeutundika moyo wake katika msikiti. Wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa fi waftaraka fi, Watu waliopendana kwa ajili ya Allah, kuungana kwao kwa sababu ya Allah na kufarikiana kwao ni kwa sababu ya Allah. Wa rajulun da'athu imra'a dhatu mansibin wa jamalin faqala ma'adha Allah, na mtu aliyeitwa na mwanamke mrembo mwenye hadhi, mwenye position, mwenye sifa nzuri katika ardhi, akasema mimi ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuitwa kwa matamanio. Wa rajulun tasaddaqat biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lam shamalihi, na yule ambaye kaitoa mali yake kwa mkono wake wa kuume wa kulia, fa akhfaha, anaitoa huku akiificha au anaitoa kwa siri, hatta la ta'lam shamalihi, mpaka mkono wake wa kushoto usitambue ma anfaqa biyaminihi, kile ambacho kimetolewa na upande wa kulia. Kwa hiyo huyu mtu hana sababu isipokuwa atakwenda kupewa kivuli siku ya Kiyama. Na hikma ya hadithi hii katika maneno haya Mtume aliposema kutoa mkono wa kulia wa kushoto usitambue, maana yake kuitoa mali ambayo Mwenyezi Mungu amekutunuku pasi na kuitoa kwa masimbulizi, kwa sababu hao wametambua wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, katika mali zao kuna haki za wenye kuomba na kwa wale walionyimwa na Allah jalla fi ula. Kwa alikuwa ni mtu munfiq, tumemzungumza hivyo. Vijana wake namna walivyokuwa katika hali ambayo hawakupendezwa na kile ambacho baba yao anakifanya, tuliwazungumza. Idha aqsamu la yasrimunnaha musbihin, wameazimia na wakaapa ya kwamba sisi tutaenda kuvuna asubuhi. Wala yastathnun, wala wasimbague yeyote katika wale wa kuwatoa au katika watu wao. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, bustani lao likakumbwa na mambo ambayo wao hawatambui ilhali wamelala. Mwenyezi Mungu kaleta kimbunga au kaleta moto mkali, bustani lote likagharikika. Sasa leo biidhnillahi taala tutakwenda kuwaona watu waliofanana na wale, lakini hawa kidogo wamekuja katika hali na sigha nyingine. Ulamaul mustanbitun wanasema, aya nilizozisoma kuzitanguliza, huenda ikawa habari hii ni waqiiyan, yani habari ambayo imetokea truth kweli, au ni habari ambayo yumathiluha Allahu taala fi Qur'ani al-Karim, Mwenyezi Mungu ameileta kama ni mfano katika Qur'ani tukufu. Ni kisa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumathilu liqaumin, amekileta kama ni mfano tu kwa qaumu. Ndio maana aya ilipoanza imesema wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima, pigia mfano kwa watu wawili. Ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhli waja'alna bainahuma zar'a. Wawili hawa watu, mmoja Mwenyezi Mungu amempa kila kitu, kila anachokitaka huyu mmoja Allah amempa. Ja'alna li ahadihima, mmoja katika wawili wale, jannataini, amepewa mabustani mawili, mabustani mawili, jannataini min a'nabin. Mabustani haya yalikuwa ni ya mizabibu, mashamba makubwa kabisa anamiliki huyu bwana. Tena min a'nabin wa khafafnahuma binakhlin, na fensi ya mabustani yale ilikuwa ni mitende, mitende imezunguka, ni kama sehemu ya uzio. Na hali hii ipo hata Mtume alipoenda zake Taif, alipokuwa akifukuzwa na wale vijana, ramauhu bilhijara, huku wakimfukuza kwa mawe, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikimbia hatta wasala ila alhait liUtbata ibn Rabi'a wa Shaybata ibn Rabi'a. Alikimbia mpaka kuna sehemu panaitwa Hait, na Hait bustanun adhimun khafafnaha binakhlin, ni bustani kubwa lililozungukwa na mitende. Sema bustanun adhimun khaffafahu binakhlin, limezungukwa lote lile bustani na mitende.
Lote. Mtume alikimbia mpaka sehemu hii ya hait. Kwa sasa hii ilikuwa ikitumiwa sana na Waarabu, mashamba yao wakiyazungushia fensi ni ukuta au ukuta unaotokana na hizi tende au mitende. Sasa wakhafafnahuma binakhlin waja'alna bainahuma zar'a, na yakajaliwa mashamba hayo mawili kuwe kuna aina zote za mimea. Ja'alna bainahuma zar'a, mimea aina yote Mwenyezi Mungu ametia, michungwa, minazi, miwa, mihogo. Alhasil kwamba Mwenyezi Mungu amelijaza kila kitu. Ndio maana ikasema Qur'ani, kilta aljannataini atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a, hakika hili bustani limetiwa kila kitu katika vile vinavyopaswa kuingizwa katika bustani hilo, limemeeshwa kila kitu vinavyopaswa kumeeshwa katika mabustani yale. Atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a, wala hakudhulumiwa chochote huyu bwana. Wafajjarna khilalahuma nahara, alafu miti hii au mashamba yale yalikuwa yakikatiziwa, yani michirizi ya maji inakatiza katika mashamba yale. Kwa hiyo yeye haendi kusema atafute matenki ya maji aanze kunyunyizia mimea yake. Tayari Mwenyezi Mungu fajjara min bainihima nahara, ameshaingiza, ameshakatiza katika mabustani yale maji ambayo yatakuwa yanachurizisha maji yake katika mimea ile. Hana tabu, kila kitu Mungu ameshampa. Wa kana lahu thamar, ona Mungu alivyozidi kumpa. Alikuwa ana mshahara kadhalika, na mshahara mwingine alikuwa nao fedha, hapa anapata na mahala kwengine anapata, lakini yule mwenzake alikuwa hana hivyo, hakupewa kama alivyopewa mwenzake. Bustani kubwa lililotoa kila kitu, yeye alikuwa hana hata kimoja. Watu wawili walikuwepo nyakati hizo zilizopita, au ni mfano wa Qur'ani Mwenyezi Mungu ameamua kuupiga kwa kaumu yake ambao ameitumiza kaumu hiyo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa bwana huyu aliyekuwa hana kitu, hana kitu chochote, akajiliwa na yule mwenzake ambaye ana kila kitu. Faqala lahu, alipofika akaanza kumwambia, wa huwa yuhawiru, yani kuna hiwar, mazungumzo, huku anamsemesha, anamzungumzisha. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, e bwana, mimi kwako ni mwingi wa mali, mimi kwako ni mwingi wa jeshi, jeshi langu lina nguvu mno, mali ni nyingi na jeshi ni lenye nguvu mno, nimekuzidi wewe. Wewe huna hata kimoja katika hivi, ni mtu dhaifu, mtu dhalili, mtu uliyekuwa huna ambacho unaweza ukashindana na sisi, huna. Kama wale waliomwambia Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, ma hadha bin nabii, anawezaje huyu kuwa mtume? Yaakulu mimma taakuluna min wa tashrabu mimma tashrabun, anakula mnachokula, anakunywa mnachokula mnachokunywa, anawezaje kuwa ni mtume huyu? La in ata'tum bima yaqul, mutakapomtii katika yale anayosema, innakum idhan la khasirun, mmekula hasara kweli kweli nyinyi mkimtii. Kwa kuwa yeye anakula mnachokula, anakunywa mnacho, ni watu madhaifu. Badi rai aradhiluna wa manara lakum alaina min fadl bal nadhunnukum kadhibin, hamuna fadhila yoyote, ni watu madhaifu wanyonge, wala hamwezi kuwa na ubora wowote kwetu sisi. Sasa na huyu anajisifu mbele ya mwenzake ya kwamba ana aktharu minka malan wa a'azzu nathara, mimi ni mwingi wa mali kwako na jeshi langu ni lenye nguvu kushinda chochote. Subhanallah. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Anaingia katika bustani lake huku akijionyesha kwa ndugu yake, Akimwambia ma adhunnu an tabida hadhihi abada, hili bustani langu mimi sidhani kama siku moja litakuja kupotea, sidhani, sidhani. Wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kwamba kiyama kitakuja kusimama siku moja. Wala irudidtu ila rabbi, na kama kitasimama hicho kiyama nikirudi kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitakuja kupata kilicho kizuri zaidi ya kile badili yake. Nitapata zaidi kilicho kizuri kushinda hicho ambacho nimepewa hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha asbaha ar-rajul, anapopambaukiwa mmoja wetu, yati alayhi malakan, humjia malaika wawili. Halafu malaika wale wawili wanapomfika huyu bwana, wanainua mikono yao wanasema, Allahumma a'ti kulla mumsikan, a'ti kulla mumsikan khalafa wa a'ti kulla munfiqan talafa. Allahumma a'ti kulla mumsikan talafa wa a'ti kulla munfiqan khalafa. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila anayetoa katika mali yake mpe badili yake, na kila anayezuia katika mali yake mpe unyonge na mdhalilishe kwa kile ambacho amezuia katika mali yake. Huyo ndio mwanadamu. Kila siku anamkiwa na malaika hao wawili, mmoja akisema Allahumma a'ti kulla mumsikan talafa wa a'ti kulla munfiqan khalafa. Malaika hao wawili, mpe anayetoa zaidi yake, mnyime anayetoa asiyetoa kilicho kibaya zaidi ya kile ulichomwachia nacho. Ndio pale watu wanaishi katika maisha ya dhiki mno, kumbe wamebana sadakati zao katika mambo muhimu kabisa, katika yale ambayo yatawasogeza kwa Allah jalla fi'ula, wakiwa radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume anasema idha mata binu adama inqata'a amalihi illa min thalath, mwanadamu anapokufa hukatika matendo yake isipokuwa mambo matatu tu: sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Mwenyezi Mungu amekupa, basi usitaraji kwamba kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu kwamba kakupa kwa mapenzi tu. Naam, ni mapenzi yake, lakini anachokipenda zaidi Mwenyezi Mungu kwa kile ulichopewa, unaweza vipi kuwapa ndugu zako ambao hawakupewa na Allah jalla fi'ula. Arrizqu fi aidi nnas, kwa sababu riziki ipo katika mikono ya watu. Riziki iko katika mikono ya watu. Usitegemee kwamba Mwenyezi Mungu ataleta riziki kutoka huko mbinguni. Naam, riziki zinatoka mbinguni, lakini Allah anazizungusha katika mikono ya watu. Kwa hiyo sasa wewe mkono wako sababisha watu wengine wanakula kwa sababu ya wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema katika hadithi, khairu nnas anfa'uhum linnas, mtu bora mwenye kuwanufaisha watu. Yani ukiwa unafaa watu kwa kitu, kama una mali unawafaa watu kwa mali, kama una ilmu unawafaa watu kwa ilmu, kama una hikma unawafaa watu kwa hikma, kama una mambo unawafaa watu kwa mambo yako, basi wewe umekuwa ni bora zaidi, bora zaidi ya watu kushinda wote wa mtaani pale au wa maeneo unaoishi wewe. Kwa kile alichokupa Mungu unapokitoa, Allah anasema wala in shakartum la azidannakum, na pindi mtakaponishukuru mimi nitakuzidishieni katika mambo, nitakupeni tena na tena. Toa katika kile ulichopewa na Allah jalla fi ula. Tunamsoma kila siku kijana anaitwa Said ibn Amir al-Jumahi. Alikuwa ni kijana ambaye ni munfiqan bimalihi, mpaka ameishi katika maisha ya ufukara, maisha ya umaskini, maisha ambayo ya idhilali, tena iliyokuwa kubwa idhilali hiyo. Mpaka siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika utawala wake, ilhali ameshamfanya kijana huyu kuwa ni mtawala katika ardhi ya Himsa, anaomba waletwe mafukara wa mtaani katika ardhi ya Himsa apate kuwapa sadaka zao kutoka katika baitu mali almuslimin. Akiinua kitabu, faidha min bainihim Sa'id ibn Amr al-Jumahi. Anasoma majina yale, yupo mmoja Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Anauliza, man Saidu hadha, ni nani huyu? Akaambiwa huyo ni yule amiri wetu, amiruna ya imam.
Ni amiri wetu huyo, kiongozi wetu. Amirukum faqir, nyinyi mna amiri fakiri kiasi hichi? Naam, tamurru alayhi ayamu tiwalu wala yuqadu ala baitihi nar, nyumbani kwake zinakatika siku nyingi wala hakuwashwa hata moto. Na hivi ndivyo nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi ilivyokuwa inapita. Bibi Aisha alikuwa anasema, alikuwa anaulizwa, mlikuwa mnaishi vipi? Kaifa taishuna bighairi alakli washarbi, hamli hamnywi, mnaishi vipi? Anasema kunna naishu biaswadaini, tulikuwa tunaishi kwa vyeusi viwili, almaa watamr, maji na tende. Mpaka siku moja ayo maji yamekosekana katika nyumba ya Mtume na tende imekosekana katika nyumba ya Mtume. Amekuja mtu anapiga hodi katika nyumba ya Mtume, anatoka Bibi Aisha. Yule bwana anamwambia, rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, nimekuja kwako ewe Aisha. Bibi Aisha anarudi nyumbani kwake, anarudi ndani kwake, anatoka na habatu inab, anatoka na punje au kokwa ya zabibu, halafu anampa. Yule bwana mwenye kuomba anashangaa kabisa, baitu nubuwa wa habatu inab, nyumba ya mitume kama hii, nyumba ya mtume, halafu kuna hii kokwa ya zabibu tu. Anamwambia naam, baitu nubuwa habatu inab, ndio nyumba ya mtume na kuna hiyo tu kokwa ya zabibu. Akashangaa sana, vipi anaishi huyu Muhammad katika hali kama hii? Naam, katika nyumba ya mtume alichokilea katika nyumba ile na alichowalea nacho watu wa nyumba yake ni kuweza kutoa kwa kila kile ambacho anakipata. Ndio maana Sayyidina Abbas, Abdullah ibn Abbas au naam Abdullah ibn Zubair alikuwa anasema, kanat khalati, alikuwa mimi halo yangu, kanat khalati, alikuwa halo yangu. Halo yake ni Aisha, mama yake ni Asma binti Abi Bakr, Aisha binti Abi Bakr, Asma binti Abi Bakr. Anasema kanat Aisha, alikuwa mama Aisha, tatafarraq bainaha wa baina ummi, laha ikhtilaf bainaha wa baina ummi, ana utofauti baina yake na mama. In wajadat anfaqat, yeye mama Aisha akipata tu anakitoa kile alichokipata. Walakinna ummi ijma'at amwal, anakusanya mali. Wa idha kamulat, halafu ikikamilika, anfaqat jamia, yeye ndo anaitoa. Mamake alikuwa anakusanya, kisha kumaliza kukusanya ndo anatoa. Lakini bibi Aisha in wajadat, akipata tu anfaqat, pale pale anakwenda kutoa pale pale, halazi, kwa sababu ameisikia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Amesikia aya hii, alladhina yunfiquna fi sarra, wale ambao wanatoa kwa mali zao kwa hali ya wepesi, wadharra, na hali ya uzito, yeye anatoa tu. Walkadhimina alghaidha, wanasamehe, wanazuia hasira zao. Walafina anin nas, wanasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wenye tabia ihsan. Kwa hiyo Mtume nyumba yake alichoilea ni kuhakikisha ya kwamba watu wa nyumba yake watakuwa ni aktharu munfiquna biamwal, katika wingi wa kutoa mali zao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairu sadaqa tabda'u libait, sadaka bora inaanza nyumbani, sadaka bora inaanza pale nyumbani. Kwa hiyo Mtume sadaka aliyoiacha ni kwamba toweni kile mnachokipata, jambo kubwa kabisa hili. Alafu ile ambayo itatoka kwa baadhi ya wengine, itatoka kwa wengine, lakini bora zaidi ile ambayo itakuwa inaanza pale pale nyumbani. Hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Hata katika vita, ona watu walivyokuwa mali zao wanazitoa katika kila hali na kila wadhifa.
Mtume aliwaambia, jamani, kuna vita, wameshataka wenzetu kutuvamia katika ardhi yetu, wako katika ardhi ya Rum, wanataka kuja hapa kuja kutuvamia na kutuchukulia kila kitu katika ardhi hii. Kwa hiyo nani atatoa mali yake? Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoufikia ule wema mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Sasa hapo masahaba waliposikia maneno yale, kila mmoja akakimbia nyumbani kwake. Wakati umefika wa kuelekea vitani, akaja Sayyidina Umar ibn al-Khattab akasema, ya Rasulullah, hadha mali, hii hapa mali yangu, ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal baqiyat shay min baitik, kuna chochote kimebakia nyumbani kwako? Akasema naam, nisfu mal li ajli llahi wa nisfuha lisabilillah, nisfu mal li ahli baiti wa nisfuha lillahi taala. Nyumbani kwangu nimeacha nusu na nusu yake nimeileta kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Sayyidina Umar akakaa pembeni na msubiri Abu Bakr as-Siddiq. Alipofika Abu Bakr as-Siddiq akaitoa mali yake kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hadha mali, hii hapa yote mali yangu. Mtume akamwambia, hal baqiyat shay min baitik, nyumba yako, nyumbani kwako imebakia chochote? Akasema naam ya Rasulullah, baqiya Allah wa rasuluhu wa anfaqa mali kulliha ila lillahi ta'ala, mimi mali yangu nimeitoa yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi sabilillah, nyumbani kwangu nimebakisha Allah yuko na mtume wake, bas mali yangu yote hii hapo naileta kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia, amsika alaika mali, zuia mali yako nyingine utumie katika haja zako. Akasema la, nimeitoa Rasulullah yote hiyo katika sabilillah. Hawa ndio watu ambao wameitwa katika jina radhiyallahu anhum wa radu an. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasema law lam tastakhidhni llahi au lam tastakhidhi llahu khalila latakhadhtu Aba Bakran au Aba Bakrin khalila. Lau lam tattakhidhni llahu khalila latakhadhtu Aba Bakrin khalila. Mwenyezi Mungu asingelichagua kipenzi wake katika waja, ningelimfanya Abu Bakri kwa ndo kipenzi wangu, kwa sababu ya makubwa aliyokuwa ameyafanya katika Uislamu huu. Anaitoa mali yake pasi na kujali kwamba uko nyumbani mimi nimebakisha nini wala kitu gani, yote amepeleka kwa Mwenyezi Mungu. Man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun. Hiyo uliotoa moja, Mungu anailipa kwa mara 10 zaidi ya hiyo, wala usizuie mali yako. Kulika linsanu halua idha massahu lsharru jazuan wa idha massahu lkhairu manua. Mwanadamu kaumbwa na papatiko, akipewa anaanza kuzuia, akinyimwa anaanza kulalamika, kulia na kubabaika, kwa sababu kanyimwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamsingizia fulani na anapewa kila leo, mimi sipewi. Abadan, Mwenyezi Mungu ana hikma yake kufanya hayo. Watu wamekwenda katika vita. Anakuja Sayyidina Uthman ibn Affan anasema, ya Rasulullah, nimetoa hawa ngamia 100, nimetoa hawa farasi 1000 wote waende katika sabilillahi ta'ala. Waislamu kila mmoja awe ana wake katika hawa. Mtume akamwambia, sayaktuluka alfi'atu albaghiya, wewe kundi ovu litakuja kukua. Yaktuluka alfi'atu albaghiya, kundi ovu kabisa Uthman litakuja kukua wewe. Ona Sayyidina Uthman katika wakati ambao ilikuwa kuna dhiki kabisa, wakati wa Ramada, yani wakati huo ambao jua lilikuwa kali, ardhi imekauka, mimea yote imeharibika. Sayyidina Uthmani akatoka zake Makka na kwenda zake Madina, amebeba ngamia ambao walikuwa wana zar'i, wana mpunga, anakwenda kupeleka Madina kwa lengo kuwapa watu waliokuwa hawajiwezi hali zao. Wakati anakwenda njiani akamkuta mtu, yule bwana akamwambia, bi'ni ya Uthman, niuzie mimi, nitaunua kwa ngamia mmoja kwa dirham 10. Anamwambia ngamia mmoja nitanunua kwa dirham 10. Akamwambia yuko aliyenipa kushinda hiyo ambayo unataka kutoa wewe. Akamwambia basi nitatoa kwa hiyo moja Kwa zaidi ya, nitatoa kwa 10 zaidi ya 100. Akamwambia yuko aliyetoa zaidi ya hicho ambacho unataka wewe. Akamwambia basi huyo aliyetoa kwa hicho ambacho ninataka mimi, mimi nitamzidi kwa 1000 yake. Akamwambia yuko aliyetoa aliyekuzidi wewe. Akasema wallahi, nani tena aliyetoa kunizidi mimi kwa kiasi chote nilichokitaja? Nani Madina hii mwenye uwezo huo? Akamwambia man jaa bilhasana falahu asharu amthaliha wa man jaa bisayyi'a fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malu. Hii mali yangu yote hii haiendi kuuzwa, hii ni wakfu, inakwenda kupelekwa kwa Waislamu watumie wanavyotaka. Hali imekuwa kali, njaa imeenea katika majumba yao, kwa hiyo nakwenda kuieneza mali hii na wala sitotaka kutoka kwao chochote. Allah subhanahu wa ta'ala ndio atakayenilipia kwa hichi ambacho nakifanya. Yule bwana akasema kweli hakuna mwenye kutoa zaidi ya Allah jalla fi'ula, kikubwa kushinda chochote. Wama tunfiqu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakika kile ambacho mtakitoa katika nafsi yenu kizuri mnakwenda kukikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakipotei kile. Wala usisingizie kwamba wale wanapenda pesa, wale wanapenda mali, wale wanapenda hichi, wale wanapenda la, kile kinakusanywa, vinajalizwa katika mema yako, akaunti yako Allah anaifurikisha kutokamana na nini? Kile ambacho wewe unakitanguliza kwa sababu yake yeye Allah jalla fi'ula. Ndipo pale mwanadamu anapokwenda kupewa mpaka anaridhika. Wala saufa yu'tika, na tutakupa wewe, tutakupa watarda, na utaridhika sana kwa kile ambacho unapewa. Tutakupa mpaka uridhike. Lakini nini? Kwa kuitoa ile mali yako. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili was sailina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Ona Mwenyezi Mungu anavyowalipa watu wema. Sio hii tukaje tukasali tu tukaelekeza nyuso zetu magharibi mashariki, sio wema tu peke yake. Wema ni kumwamini Allah, siku ya mwisho, vitabu vyake, malaika wake, mitume wake, na kutoa mali ilhali unaipenda. Wa ata almala ala hubbihi, kuitoa mali juu ya kuipenda kwako. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, pendelea kwa watu kile ambacho unakipendelea katika nafsi yako. Toa mali yako, wala usione istithna kwamba wa ata almala ala hubbi dhawi alqurba, kwa watu wa karibu, waliyatama, mayatima, walmasakin, maskini, wabni sabil, wakatikiwa na njia, wasailin, ombaomba, wa fi riqab, waliokuwa wamefungwa kwa magerezani huko, wenye kusimamisha sala pia wasaidieni, na wale wenye kutoa zaka fi amwalihim haqqul, kuna mali zao katika kuna haki zao katika zile mali kadhalika, wote walamilina alayhi, wote wanazitumikia, wenye kuwekeana ahadi ya mambo kutimiza kwake au kutokutimiza kwake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweka ahadi, nitakulipa baada ya muda fulani, muda unafika hawezi kulipa, lakini unatambua wewe mtu wa tatu kwamba fulani anataka kumlipa fulani lakini hawezi, unakwenda kumsaidia. Walmufuna bi'adihim idha ahadu wasabirina fil ba'sa. Kuna watu wengine wameishi katika matatizo kwa muda mrefu, lakini wana subra. Kama una uwezo wa kwenda kumsaidia, msaidie. Wasabirina fil ba'sa wadharra, katika majekejeke, madhara yamemkumba, wako hospitalini, wengine wamelala, hawana wa kwenda kuwasaidia katika kufanyiwa operation, katika kuhamishwa mahala kwenda mahala. Una uwezo wako, msaidie. Kumpa mwingine uhai ni kana kwamba vile umehuisha wengine wote. Ndio maana Qur'ani ilikuwa inasema waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, yule atakaye kwenda kuhuisha nafsi moja tu kana kwamba vile amewahuisha wengine wote. Unatoa fedha yako, mimi nina uwezo bwana, mpelekeni mahala fulani, hichi hapa cha kwangu, mimi nina uwezo bwana, mpeni kazi fulani huyu kwa sababu asiendelee kuombaomba, mimi nina uwezo, mimi ninataka kumsaidia fulani. Unafanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila unapofanya na kila anapofanya yule ulimfanyia, Allah anajaza kwako mara mbili ya yule ambao umemfanyia. Lakini hatuoni haya sisi. Sisi tunajijazia tu matumbo yetu, tunajijazia tu majumba yetu, lakini hatujazii waliokuwa hawana hali. Yuko bwana mmoja ananihadithia historia, ananiambia wallahi, mimi nimeishi katika hali ambayo sitambui kwamba nina nuksi au sitambui kwamba niko katika dhiki au Mwenyezi Mungu ananipa tu mitihani. Alhasil, nimeishi katika maisha magumu, nina watoto wanne. Ananihadithia katika ardhi fulani ya Mwakaje, ananiambia kwamba nina watoto wanne mimi, watoto wangu wote hawa inafikia muda nawaambia nendeni kwa fulani yule rafiki yangu, mwambieni baba nyumbani hana kitu, tumekuja hapa kula. Siku nyingine mvua ikinyesha, namna inavyoingia ndani ya nyumba yetu mle, nawaambia nendeni kalaleni kule, mimi na mke wangu tunaizuia hii mvua, hivi vitu vya ndani visije vikaharibika. Watoto wanalala katika mahala ambapo mvua ikipiga inaingia mpaka ndani, wanakuwa wanalala kwenye maji. Sasa ndio mvua ikija usiku, wanaambiwa haya, nendeni mahala fulani mkalale. Yeye na mkeo siku hiyo hawalali, wanazoa maji ndani ya nyumba, wanatoa, wanasema na hii nyumba sio ya kwangu, mwenyewe amenipa kwa kuwa mimi nasimamia huu msikiti wake hapa. Msikiti wanaoswali maamuma wake hawazidi watano, hawazidi sita, ndio hao hao kila leo. Asema kwa kuwa anausimamia huu msikiti, msikiti huu kaujenga yeye, akanipa na hili banda, lakini mimi aliponipa nikashukuru kwamba tayari nina mahala pa kuweka familia yangu ambayo ilikuwa inatangatanga isijue wapi nakaa. Idhilali nimeichoka, bora hali hii na kwenda nje nazunguka, napata siku narudi nacho, lakini siku nyingi nakosa. Analia hali, naambia tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkal ala Allah, inna Allah lahu hasbu. Mwenyezi Mungu anatosha kwa kila jambo, anamtosheleza mtu, yarzuquhu min haythu la yahtasib. Tegemee sana Mola atakupa, kwa sababu sisi tumekosa tawakkul. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli larazakakum kama yarzuqu at-tayr taghadu himasa wa taruhu bitana. Kama tutakuwa tunamtegemea Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea, angelituruzuku sisi kama vile anavyoruzuku ndege. Ndege anatoka asubuhi tumbo limebatana kwa njaa, anarudi jioni tumbo lake limejaa kwa kushiba. Hana kazi, hana mahala anafanya shughuli yule, lakini tu anamtegemea Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea, basi Allah anampa. Namwambia na wewe mtegemee Mungu. Hii kuombaomba inachosha, kila wakati unakwenda mahala, mimi maskini, mimi maskini, hii inachosha. Tegemea kwa Mwenyezi Mungu, tafuta sababu. Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo atakutilia kheri, atakutilia nuru na utalisha familia yako kila leo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo katika jamii, na tena hao ni watu wachache, sijui uliokumbana nao wewe kama wewe, hali ulizozikumba kwa ndugu zetu waliokuwepo huko katika hali za umaskini, unyonge kubwa. Vipi ulihuzunika na nini? Ulipatwa na nini baada ya kukuta? Tupate adhana inshallah. Tusimithilishe na yale ambayo wewe ambayo unakutana nayo katika hali za watu huko ambapo unatembea na kuwaona na kuwajua wengine. Subhanallah. Hebu muangalieni yule malaika aliyewaendea watu watatu, aqraa, abrasa, a'ma, kipofu, mwenye mabalanga ya mwili na mwenye kipara katika kichwa chake. Kamfuata mmoja badala ya mwingine kumtahini. Hawa watu walikuwa wana maradhi, alafu walikuwa pia ni mafukara. Alipofika akamuuliza, ya hadha ayu shay'in tuhib, kitu gani wewe unakipenda? Ayu shay'in ahabbahu ilaik, jambo gani hasa wewe unalipenda sana? Akasema, ayauda Allahu ilayya sha'ri, napenda Mwenyezi Mungu anirejeshee nywele zangu. Wa uhsinuhu, na tena azifanye kuwa ni nzuri mno nywele zangu hizo. Wa dhahaba anni hadha alladhi qad khadharani an-nasu, na kiniondoke hichi watu ambacho watu wananitenga na kunidharau kwa hichi. Yule malaika famasahahu, kapangusa tu kichwa chake. Faatahu Allahu sha'ran hasanan, Mwenyezi Mungu akampa nywele mzuri kabisa. Alafu akamwambia, wayul mal tuhibbu ahabba ilaik, mali gani inapendeza kwako zaidi? Akasema al-iblu, mimi napenda sana ngamia. Fa'utiya al-ibl, akapewa ngamia al-ushara, ambaye ni mjamzito. Baada ya muda mchache yule ngamia alijifungua, akawa yule bwana ana ngamia wengi kumliko yeye hakuna.
Hakuna kama yeye, kwa sababu malaika alimwombea dua, barakallahu fi malik, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako, na dua ya malaika mujab. Akatoka yule malaika akamwendea mtu mwingine, mtu ambaye ni kipofu, akamwambia, haya, niambie na wewe ni kitu gani unakitaka? Akasema, an yarudda Allahu ilayya basari hatta ubsira bihi nnas, Mwenyezi Mungu anirejeshee macho yangu ni waone watu. Malaika yule akampangusa macho yake, akamwambia, mali gani unapenda? Akasema, albaqara, mimi napenda alghanam, mimi napenda sana mbuzi. Akapewa mbuzi ambaye alikuwa ni mjamzito, na yeye baada ya muda mchache mbuzi wake wakawa ni wengi kumliko yeye, hakuna pale katika ardhi. Akafuatwa mtu mwenye mabalanga ya mwili, na yeye alipofikiwa akaambiwa, unapenda kitu gani kwa hali ulionayo? Akasema, ayauda Allahu ilayya bashari, Mwenyezi Mungu anirejeshee mimi ngozi iliyokuwa nzuri. Wa dhahaba anni hadha alladhi qad qadharani an-nas, yani ondoka ya mabalanga, watu ambao wananicheka, wananitenga, wananidharau. Yule malaika akampangusa, hali yake ikarudi kuwa ni nzuri. Baada ya hali kuwa nzuri, wale wakaishi katika nafasi zile, na yeye kapewa ng'ombe wake, akawa na ng'ombe wingi kama yeye hakuna pale katika ardhi. Baada ya muda fulani mbele kufika, yule malaika akamfuata yule bwana mwenye mabalanga ya mwili. Akifika anamwambia rajulun miskin, kajifanya ni mtu maskini yule malaika, akajigeuza katika umbile la mtu maskini, mtu mdhalilifu, alafu mtu mwenye mabalanga ya mwili, kajifanya kama vile alivyokuwa huyu bwana hapo awali. Alipofika anamwambia rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, inqata'at bi alhibalu fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, nimekatikiwa na njia, sina pa kufikia isipokuwa kwa Allah kisha kwako bwana, nimekuja na kuomba nipe basi na mimi ng'ombe mmoja katika ng'ombe uliopewa na Mola wako. Yule bwana akamwambia huququn kathira, we bwana, madeni ya watu haya yote unaona hapa mbele ni madeni tu ya watu, haki za watu hizi nyingi, huququn kathira, sio za kwangu mimi. Yule malaika katika umbile lile akamwambia kaanni a'rifuk, mbona mimi kama nakujua wewe, alam takun abrasa, hukuwahi kuwa wewe ni mtu abrasa, hukuwa mtu abrasa mwenye mabalanga ya mwili. Fa'ataka Allahu basharan ahsan, Mwenyezi Mungu akakupa ngozi nzuri, sio wewe. Wa malan, na akakupa mali, fabaraka Allahu fiha, Mwenyezi Mungu akaibariki mali yako, sio wewe. Akamwambia we, laqad warithtu hadha almal kabiran an kabirin, nimeirithi hii mali kwa wakubwa zangu, babu zangu waliopita. Wewe unakuja kuniambia mimi nilikuwa mtu wa mabalanga, wewe unaniona mtu kama huyo? Mimi nishawahi kuwa mtu wa namna kama hiyo? Ondoka hapa. Yule malaika akamwambia in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunta fi, kama we ni muongo, Mungu akurejeshe kule kule ulipokuwa umetokea. Wallahi, hii dua nishawahi kusikia mama fulani wa kimaskini anamuombea fulani tajiri. Memsikia mama kwa sikio langu hili, baada ya kuwa kazozana naye, kwanza ni jamaa yake, ni jamaa yake huyu kijana. Sasa mama anamuomba, anamwambia, mwanangu, pale nyumbani kwangu bati langu limeizuka tokea mume wangu kufariki, pale hapa kufanyiwa renovation yoyote katika ile nyumba, na mimi sina chochote, watoto wangu wako nje, hawana uwezo wowote wa kunisaidia mimi huku. Wewe ndio mwanangu, kwa kuwa nimekulea pale ndani ya nyumba ile. Sasa nakuomba fanya chochote unisaidie lile bati, at least niweke makuti au niweke bati la maana. Yule bwana akamwambia, mimi jana nimenunua mabati 30 yote nimeyapeleka kwangu kule, nishakwendea kujengea kwangu. Sasa hivi sina tena chengine cha kukupa wewe, na huku anacho cha kumpa. Akamwambia, kama ni muongo unachoniambia, basi Mwenyezi Mungu atanilipia hapa hapa duniani kabla ya akhira, hapa hapa duniani kabla ya akhira. Imepita miaka mitatu tu Waislamu, miaka mitatu tu, lile bati la ile nyumba ambayo alikuwa anaishi lilizuka, yani alikuwa limezuka bati limekwenda mahala kwengine huko, nyumba yake ikaharibika haribika kule juu. Akatoa fedha tena akatengeneza. Watu wakamwambia hili litaizuka tena mpaka umrudie yule ambaye umemkosea, uliyemjibu maneno uliyomjibu, umuombe samahani kwa kile ambacho umemfanyia kipindi kile. Akatoka kwenda kuomba radhi akiwa tayari ana fedha anakwenda kumkabidhi. Akamwambia, hizi hapa mama, Naomba radhi kwa kile ambacho nimejibu kipindi kile, kwa kujiona ninacho kumbe sina. Ndio Mwenyezi Mungu akamwekea maisha yake sawa. Ona neno zito hili, kama akamwambia kama wewe ni muongo, Allah atanilipia hapa hapa duniani kabla ya akhira. Malezi niliyokupa kukua kote kule katika nyumba yangu, mimi nakutazama na unakula chakula changu tokea mume yuko hai mpaka amefariki, ukaamua kurudi kwa watu wako. Leo unaniambia mimi huna uwezo wa kunisaidia chochote. Basi Mungu akurejeshe ulipokuwepo. Sasa amebahatika yule yuhai, amekwenda kuomba radhi. Sasa huyu anamwambia in kunta kadhiban, ni malaika huyu, kama we ni mwongo, fasayaraka Allahu ila ma kunta fi, Mungu akurejeshe mahala ambapo wewe ulikuwepo. Allah akamrejesha mahala alipokuwapo kule kule katika unyonge na umaskini. Wale wanyama wote wakafa na kadhalika. Baada ya hapo akamrejeshea Mwenyezi Mungu mabalanga ya mwili wake, akawa vile vile hana alichokipata. Malaika akatoka akaenda kwa mtu mwingine. Akifika kwa mtu mwingine ambaye alikuwa ni mtu ambaye ana kipara, alipofika akamwambia, rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, inqata'at bi alhibalu fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, sina pa kushukia leo, nakwenda mahala lakini sina pa kushukia isipokuwa kwako na kwa Mwenyezi Mungu, nimekuja na kuomba na mimi unipe japo mmoja katika hawa ngamia wako. Yule bwana akasema hukukun kathira, hizi haki za watu nyingi. Malaika akamwambia kaanni aarifuka, mbona mimi kana kama kwamba nakujua vile. Akamwambia huwezi kunijua, laqad urithtu hadha almal kabiran an kabirin, hizi mali zangu zilikuwa nimezirithi mimi kutoka kwa babu zangu. Utanijuaje mimi kwamba nilikuwa nina kipara? Utajuaje na utasemaje kwamba mimi nilikuwa niko maskini? Vipi nishaikuwa maskini mimi? Nimerithi mali kwa wakubwa zangu hizi. Akamwambia kama we ni mwongo, urudi kule kule ulipotokea. Mwenyezi Mungu akamrejeshea upara wake, akamrejeshea na umaskini wake. Akafuatwa mwingine watatu aliyekuwa kipofu. Alipofikiwa kipofu akaambiwa maneno yale yale, mimi nimekatikiwa njia, mtu maskini, nimekuja kwako, naomba unipe unachokitaka. Yule maskini akalia sana, yule bwana akalia sana, aliyekuwa kipofu kalia mno. Akamwambia khudh ma shi'ta min mali, chukua unachokitaka katika mali yangu, sitaweza kukuzuia mimi katika kile unachokichukua. Kama utachukua chote sawa, kama utachukua robo yake ukaniachia sawa, chukua unachokipenda, siwezi kukuzuia mimi. La amsaku lyauma mimma akhadhta, sitakuzuia leo mimi kwa kile utakachokichukua. Yule malaika akajigeuza katika umbile lile alilokuja nalo kwa mara ya kwanza, akamwambia wewe umefaulu, wenzako wamefeli. Akamwambia wewe umefaulu, lakini wenzako wamefeli. Mwenyezi Mungu akubarikie mali yako na akubarikie ihsani yako. Malaika yule akaondoka. Ona, kakumbuka wema aliyofanyiwa na yeye analipa wema. Hakuna aliyekuja hapa kazalika na mali, kakuta hizo watu wametafuta na yeye anatafuta anapata. Basi baada ya kutafuta akumbuke kuna watu walimfanyia ihsani kipindi anatafuta, hata kama kapita katika dhiki, kuna wema fulani ulikuwa unampitia mpaka anapata hivyo. Hiyo kukubaliwa, kupokelewa, kusapotiwa katika mambo fulani ndio sehemu za ihsani hizo. Kwa hiyo hii ihsani lipa kwa wema hapo baadaye. Kama wewe umefanyiwa padogo, lipa pakubwa, ndio maana yake. Kama wewe katika maisha yako unasema mimi mali yangu nimeipata kwa dhiki, nimeipata kwa, hapana, lazima wema utakuwa upo. Tumia wema kusafisha dhiki ambazo umezipitia kwa watu wengine ambao wanakuwa katika hali tofauti tofauti za kimaisha. Ndipo Mungu anapombariki mtu. Usijali kuishiwa na mali yako, maana qasa malin min sadaqa, mali haipungui ati kwa sababu unaitoa sadaka, haipungui, haipungui hata kidogo. Kila unapotoa Mungu ndo anazidi kukuwekea, na kila unaponyima Mungu ndo anazidi kukudhulumu. Kwa hiyo toa leo ukakikute kesho. Basi anasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kwamba mimi mali yangu siku moja itakuja kupotea. Wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kama mimi kiyama kitasimama. Wala irudidtu ila rabbi, na kama nitarudi kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitakwenda kupata kilichokuwa kizuri zaidi ya hichi nilichokiacha, kizuri zaidi ya hichi. Basi ndugu yake yule aliyekuwa anasifiwa Akasema kumwambia mwenzake, qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru, huyu kijana anasema kumjibu yule bwana tajiri, akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula, unamkufuru Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe kutokamana na mchanga, kisha kwa tone la manii, kisha akakufanya kiumbe uliyekuwa sawa. Unamkufuru yeye Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kile ulichopewa wewe. Kafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula, unamkufuru wewe Mwenyezi Mungu. Ndio yule mwanadamu, ma gharraka birabbikal karim. Wewe mwanadamu unaona nini? Kitu gani wewe Mola wako kashakufanyia kila wema, Mola wako kila ihsani amekufanyia, lakini hukumbuki? Mwanadamu huwa amefumbwa macho, anasema annasu niyam yastayqadhuna inda mautihim, watu wanakuwa wamelala, hawaoni chochote kipindi wamelala. Hata unapowakumbushia wanaona kwamba si lolote si chochote. Wanakuja kuamka si kwamba washakufa, ndio mtu anakuja kutamani kutoa sadaka yake. Hebu waoneni katika Suratul Munafiqun, Mwenyezi Mungu anasema hivi: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Yani kalala ule muda anakufa sasa, ndio anatakiwa ndo akalale huko, ye ndo anaamka, anakuja kukumbuka, sijatoa mimi mali yangu, nimechelewa. Laula akhartani, nicheleweshe kidogo, asaddaq, niende pale msikitini, bwana mali yangu hapa, natoa sadaka, wa akum minas salihin, alafu niwe katika watu wema kabisa. Wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haiakhirishi nafsi yoyote kipindi mauti yashamkabili, haiakhirishi kuirejesha duniani. Hata idha jaa ahadahum almautu qala rabbi irji'un, mtu mauti yashamfika ndo anasema ewe Mola nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima tarak. Hizi aya zote ni za Qur'ani, lakini tunazisoma tartilan, hatuzisoma ta'biran. Tunazisoma tu kuzipitia, lakini ile ta'bir kuzingatia hatuna, na ndio maana hatuoni, na nyoyo zetu zimekufa, moyo umekufa. Tunaisoma Qur'ani tartil na sio ta'bir. Ndio maana kila tunachosomewa ndani ya Qur'ani tunaona kawaida tu, sio mimi. Yani wakati mwingine unaweza kuja, sio mimi, sigusiwi mimi pale, sigusiwi mimi, labda watu fulani hao. Yani unawasukumizia wale watu fulani, unaona kwamba wale ndio wenyewe, sio wewe. Kuna tajiri fulani, kuna mtu fulani, kuna mwenye uwezo fulani, kuna mfanya maasi fulani, yeye ndio ana haki zaidi na hizi aya, mimi si. Anajitoa mtu. Hapana, hii Qur'ani ni ya wote, kwa sababu mwenye kuiamini Qur'ani, mwenye kuisoma Qur'ani akaiamini, huyo Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi, walioletewa kitabu cha Mwenyezi Mungu wanakisoma ukweli wa kukisoma, hao ndio wana imani na kitabu hicho. Ukweli wa kukisoma maana yake ni kwamba kukifanyia kazi yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Sasa akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, mimi Mola wangu ni Allah, Mola wangu mimi simshirikishi na chochote kile, simshirikishi na chochote. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, laiti basi ungeliingia katika hiyo bustani yako ukasema ma shaa Allah, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu haya yote ni matakwa yake, kanipa yeye kwa kuhitajia mimi niwe nacho. Masha Allah, la quwwata illa billah, hakuna nguvu isipokuwa nguvu za Allah. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, ikiwa unaniona mimi ni mchache wa mali kwako na watoto, basi at least ingia katika bustani lako, sema masha Allah, usiingie kwa gogi na kwa kujidai katika bustani lako hilo. Faasa rabbi, huenda Mola wangu ayutiani khairan min jannatik, anaweza akanipa mimi lililo bora kuliko bustani lako. Wayursila alaiha husbanan min as-samaa fatusbiha sa'idan zalaqa, Mwenyezi Mungu anaweza akaleta kimbunga, husbanan minas sama, anaweza akaleta kimbunga huko ukaamka asubuhi ukalikosa. Au yusbiha mauha ghauran falan tastati'a lahu talaba, au linaweza likapatwa ilo bustani lako na maji mafuriko, ukawa huwezi hata kulipata tena. Mshukuru Mungu kwa kile ulichopewa. Idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tudhilu an-na'am wadawim ilaiha bishukrin ilahi fa innal ilahi sari'un niqam. Ukiwa na neema ile ichunge, ihifadhi. Unaonaje mtu anakuja anakuambia, bwana, nimehangaika sana kupata ili yai, leo nimelipata, naomba unihifadhie ndani ya siku 7 nitakazokuwa sipo. Ona lile yai utakavyolichunga, saa zote utakuwa unaliangalia vizuri, lisije likaanguka mwenyewe akija umwambie limeanguka, limepasuka. Unalichunga kila unapokwenda, lazima ulitizame. Akifika mwenyewe unamrejeshea likiwa zima. Ile ndo furaha yake yule bwana, akute kwamba ulichokabidhiwa unakirejesha kikiwa na uzima wake kama ulivyopewa. Sasa vile vile unatakiwa neema uliopewa na Mungu uichunge, uilee, halafu ushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema hiyo ambayo Mungu amekupa, na sio kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu fa innal maasi tuzilu naam, kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa maasi, kwa hiyo neema uliopewa, basi huwa inaondoa neema. Mwenyezi Mungu anaibadilisha neema, anaifanya kuwa ni nakama. Nakama anabadilisha. Watu wangapi wameneemeshwa? Kuna watu wameneemeshwa mameli makubwa kabisa yamekwenda kwenye bahari, wala hayakuchukua muda, yamezama. Mimeli mikubwa kabadilisha Mwenyezi Mungu kafanya kuwa ni nakama. Nchi ngapi zilikuwa zimepewa neema nyingi? Nchi hizo Mungu akazibatilisha zote zote. Ardhi moja ni ya Sheba, laqad kana fi saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Watu wa Sheba walikuwa na mabustani mawili kulia na kushoto, wanatoka katika ardhi yao wanakwenda kwenye mabustani yao. Mtu anakatiza kutoka mwanzo wa bustani mpaka mwisho wa bustani, hachumi. Kutufuha dani ya matunda yako chini chini, yanaingia katika makapu yao. Wamekuwepo hawa watu na neema walikuwa wamepewa, wakamkiuka Mwenyezi Mungu, wakamdharau. Fa'aradu arsalna alaihim sayla al-arim, Mwenyezi Mungu alileta kimbunga kwenye yale bustani yote, akateketekea yote, akaharibika haribika. Fabadalna bijannatayhim jannatayn dhawata uklin wa hamtin wa shay'in min wa athlin wa min shay'in min sidrin qalil wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Mwenyezi Mungu kabadilisha kila kitu, kila kitu kabadilisha. Kama kulikuwa kuna miti mitamu ikawa ni michungu, kama kulikuwa kuna miti haina miba ikaanza kuota miba. Alghasul kwamba Allah kabadilisha. Dhalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illa alkafur. Yale ndiyo malipo ya yale ambayo wameyachuma. Kwani kuna kitu gani chengine kwa kafiri isipokuwa kupewa mabaya kama alivyoyachuma? Waman jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiat illa ma kanu ya'malun. Ubaya unaomfanyia Mungu anakwenda kukulipa ubaya. Man amila, anasema mwenye kufanya wema, man amila salihan falinafsihi, unafanya wema wako huo kwa nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ndio unaiokoa kutokamana na moto. Kwa hiyo kumbuka, wema unaofanya usifanye kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya watu fulani, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Tafuta sababu za Mwenyezi Mungu ili wewe ufanye wema katika sababu zile, nafsi yako ukaiokoe kutokamana na moto. Kwa sababu watu ukiwaambia man amila salihan fali nafsi, ukifanya wema kwa sababu ya nafsi yako, kumbe kwa sababu ya nafsi yangu tu, hakuna haja kufanya wema wowote. Hapana, nafsi yako manake unakwenda kuiokoa kutokamana na moto wa Jahannam, moto ambao hautokuwa unazima wala kumalizika ukali wake, wataishi watu kule. Mwenyezi Mungu anasema walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu, kule hawafi, kule hawawi hai, alkhasul wana adhabu juu ya adhabu. Sasa nani yuko tayari nafsi yake kwenda kuigharikisha na moto wa Jahannam kiasi chote maisha yote? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema khalidan fiha abada, wataishi katika moto wa Jahannam milele milele milele. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika hum ashabun nari hum fiha khalidun. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu anasema wale ambao watakuwa wanamkufuru Mwenyezi Mungu na wameenda kinyume na taratibu alizoweka Mungu, hawakufuata yale ambayo nimewaagiza katika kuyafanya, wakakiuka, Wataishi katika moto wa Jahannam, hawatokufa mule, hawatokuwa hai, wataishi milele. Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun narun. Ndio maana Qur'ani suratu Narun Hamia, katika suratu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumadha alladhi jamaa malan wa addada. Mtu anajilimbikizia ile mali, akipata naika kwake, akipata naika kwake, akipata na anajilimbikizia tu, akiombwa sina mimi, nenda kwa fulani, anajilimbikizia tu. Alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada, anahesabu kwamba hii mali yangu itadumu, itaishi milele, nitakuwa hivi hivi mimi. Kama nitaongeza basi itaongezeka sifuri, katika 10 itakuwa laki, katika laki itakuwa milioni, katika milioni itakuwa trilioni. Yani anaona vile tu, yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada. Watu ndio wataingizwa motoni mingi. Ndio Mtume anasema likulli ummatin fitna wa fitnatu hadhihi al-umma al-mal, yani mali katika mali ndio fitna kubwa katika umma huu Mtume aliyoigopea. Wallahi mal fakhru akhsha alaykum walakinna akhsha alaykum an tubsata ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha faahlakum Allahu kama ahlakatum. Naogopa msije mkaangamizwa kwa sababu ya mali tu. Mtu ameibana, hana muda wa kuitoa, ushafika ule muda wa mwisho sasa tena ndio anasema jamani, nitoleeni mali yangu ile, sadaka zote zitoeni, naweka wakfu kitu fulani, naweka wakfu kitu fulani, kitu gani, kitu gani. Wakati uhai mzima ameombwa sana vile vitu avifanye, hafanyi. Bwana wewe una viwanja vingi, bwana tusaidie mahala fulani, hapana kiwanja, tunataka tujenge msikiti pale wa haja, ili waumini wa pale wawe karibu na msikiti wao. Mimi siuzi pale pale, mimi nimepaweka pale. Sasa siku ya mwisho ndo anakwenda kuambia watu, jamani, pale mahala nimepatoa. Anambia sisi tushapata mahala pengine. Aliyetaka kutupa kashatupa eneo, we pale endelea kutumia kautaishi nalo milele lile. Anaondoka lile eneo kaliacha pale pale. Wanakuja watoto wake wanafitinishana, wanamwagana damu. Lau kwamba angelitoa lile eneo, damu ingemwagika ya nani pale? Watoto wale wanakwenda kumtia udhalimuni baba yao. Baba hakupata kitu, watoto hawakupata kitu. Kama angelitoa basi kule katika akhira Mwenyezi Mungu angelikuwa akaunti yake ya mema anaijaza tu. Ndio hiyo aya fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya. Kuna watu watakuja mizani zao kesho kiyama ziko nzito, mizani za wema. Hawa wataishi katika mema, wataishi katika maisha ya kuridhia. Wa amma man khaffat, kuna watu watakuja wamefanya mazuri hapa duniani, lakini wameacha matendo ambayo yameendelezwa kwa ubaya. Wallahi kule ukifika ile mizani yako ya mabaya ndio nzito kuliko mizani yako ya mema. Ndio hapo Mwenyezi Mungu anasema fa ummuhu hawiya, huyu makazi yake katika moto wa Hawiya. Wama adraka ma hiya, na huo moto wa Hawiya ndio nini? Narun hamia, makazi yake ni motoni tu, unakwenda kusekwa motoni. Kwa sababu gani mko katika moto wa Saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Sisi tulikuwa hatuna tabia ya kusali swala, tulikuja kuzitaka zile nyakati za mwisho, tena tushaona kwamba mauti yako pale ndio unaitaka sala, na sala yenyewe unaisali kwa kuivuruga, sivyo kama alivyoswali Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile mimi mmeniona nasali. We unasali unavuruga mechi tu pale kwamba tena umefika muda na mimi tena nisali kama walivyokuwa wanasali wazee wengine. Abadan, abadan. Kipindi una uwezo wako na nguvu zako, walishe maskini. Kuna watu mimi mali yangu bwana nataka nikaitumie katika uzee wangu. Sasa uzee umefika, unakutukana ule uzee wenyewe. Ndio mtu anasema ya laita shababi udi fa ukhbiruhu bima faala almashib, natamani ule ujana wangu urudi tena, niupe taarifa yote namna ulivyoula huu uzee wangu unavyoniharibia nyakati zangu. Niliwahi kwenda katika msikiti fulani, nikamkuta mzee amekaa pembeni katika msikiti kama uko kwenye kona huko. Ilikuwa wakati wa watu washamaliza kusali. Sasa kuna mtu akanifuata nyuma akanambia, unamjua yule mzee pale? Akanambia hapana. Sema mzee yule akisha kumaliza kusali huwa anakaa pale, Ukisogea, ukimsogelea ndo unasikia kama analia. Yaani ukimwangalia hivi unamwona kahali, lakini ukisogea utamsikia analia sana. Msogelee pale. Nikatamani kujua, nikasogea mpaka kwa yule mzee pale kutaka kumsalimia. Nikifika amefumba macho yake, lakini analia yule mzee, analia kabisa, mpaka yule mtu anolia kwa kwikwi, manake amelia kwa muda mrefu, analia mpaka anakwenda kwikwi. Nikamsalimia, anafumbua jicho lake, ndio chozi linaanguka. Jicho limekusanya chozi jicho lilipofunga chozi lilikuwa linakusanyika katika pazia la jicho. Anafumbua macho yake ndio anatoka yale machozi. Akachukua kitambaa akajifuta haraka. Naam, karibu kijana. Nikamwambia kwa nini unalia? Mimi kuja kukusalim hapa. Akanambia kakitako. Ananiambia kwani hao waliokuwepo huko nje wana starehe gani? Ananieleza waliokuwepo huko nje wana starehe gani kwani? Hebu nieleze starehe zao. Nikamwambia sijui starehe yao, labda wewe pengine mzee wangu unatambua starehe yao ni ipi. Akasema wallahi mimi nilipokuwa ni kijana niko zangu nje napata starehe kama hizo. Siku ya mwanzo nilipoingia katika msikiti nikaona starehe ambayo sijawahi kuiona kipindi niko nje, mpaka naitukana ile starehe ya kule nje, mbona kama huku siipati? Napata utulivu, napata subra, napata kujua hasa malakuti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi nikikaa hapa huwa ninawaza hivi, mimi ule ujana wangu lau ningelikuwepo kote nyakati zote nikabaki hapa msikitini, hivi ningelitenda dhambi japo siku moja katika umri wangu? Anasema ningelitenda dhambi, ningelikuwa natambua katika nyakati zile zote nazitumia hapa msikitini, hivi katika ujana wangu ningelitenda dhambi, kwa sababu najiona niko katika starehe, niko katika makawanda ya pepo hapa. Subhanallah, huyu bwana tawajjaha ila aljanna wa lam yajiduha, kashatangulia peponi wala hakuwahi kuingia katika pepo. Kwa namna anavyozungumza, yuko peponi wala hajaingia peponi. Maana anahisi kana kwamba, mwenyewe nikwambia, nahisi kana kwamba niko katika makawanda ya pepo wala sijawahi kuyaona. Ni starehe iliyokuwa kubwa wala sijawahi kuionja starehe kama hii. Ona watu waliokuwa wamemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-arifina billah. Halii kuhusu mali, analia ile starehe yake ile angelitumia. Ndio Mtume alikuwa akiwaambia vijana wake, ya Abdullah ibn Abbas, ightanim hamsa kabla khamsin, matano kabla matano kukufika, shababak kabla haramik, ujana wako kabla hujauzesha. Hapa ndo pachunge vizuri katika sehemu ya ujana. Ukizeeka utakuja kuwa baadhi ya mambo huyawezi ambayo katika ujana wako una uwezo wa kuyafanya. Ndio akasema la tazula qadama abidi yauma alqiyama hatta yusalu an thalathin. Moja katika matatu hayo, wa an shababika min aina ablaita, wa an malika min aina iktasabta, wa an ilmika min, yani elimu unaulizwa kuhusiana na mali, unaulizwa kuhusiana na ujana wako, unaulizwa yote hayo unaulizwa. Umejiandaje kuulizwa mambo matatu haya? Kwanza ujana. Kumbuka Mtume amesema, na Mtume la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ma yantiqu anil hawa, asemi kwa sababu ya utashi wake, wahyi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Amesema hautainuka mguu wa mwanadamu kesho kiyama mpaka matatu aulizwe. Moja, ujana umeutumia vipi? Lazima Mungu akudadisi na hili suala la ujana wako. Mtu akiukumbuka ujana wake akumbuki chochote isipokuwa anakumbuka baya tu alilolifanya, maovu tu aliyoyafanya. Ndio pale mtu unamwona analia, anapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, anatupwa katika moto wa Jahannam. Mali yako umechuma wapi? Umeikimbilia mbio wakati wa ujana wako mali, mpaka sasa umeshafika katika uzee wako, unaitumia mali yako ile ambayo umechuma katika njia ya haramu. Sasa unaulizwa mali yako umeichuma wapi? Husemi uongo siku hiyo, unakumbuka kila kitu. Mimi mali yangu nimechuma hapa, nimemdhulumu yule, nimempiga yule, nimemwaga damu ya yule, nimemwaga hivi. Wote wale watu wataitwa pale mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu atayachukua yale mema yote uliokuwa umeyafanya, anawapa kila ambaye ulimchukulia cha kwake, kila ulimdhulumu, kila ulimwagia damu, anachukua yale mema anaenda kuwajazia katika mema yao. Yatakapomaliza mema yako na ukaonekana yote yamemaliza, yatachukuliwa madhambi ya hawa wote wa huku, utapewa wewe mtu mmoja. Umewadhulumu watu 100, umewaua watu 100, umewapiga watu 100, umewasema vibaya watu 100, umesingizia kwa watu 100. Yote yale madhambi Mungu anayakusanya anakupachika nayo wewe. Utakuwa na jema hapo mwanadamu? Huna jema, una Tupo zako katika moto wa Jahannam. Huna maana pesa mbili. Ishi katika dunia na tahadhari ya kiasi kikubwa sana. Wallahi, unavyojichunga kuna muda lazima unajikuta ushadhulumu, unajichunga kuna muda unajikuta ushasengenya, unajichunga kuna muda lakini hizi sala zinafuta. Mtume anasema as-sala ila sala kafarat lima bainihima, swala na sala huwa kuna kifuto cha madhambi hapo katikati. Kwa hiyo swali vizuri ili hicho kifuto cha madhambi mpaka ule muda mwingine ukiswali vizuri unafutwa kweli baadhi ya madhambi katikati yake hapa, lakini sharti swala yako iwe ni nzuri. Swala unaiswali unavyotambua wewe, sivyo katika taratibu za Kiislamu. Kweli sisi swala zetu zitakuwa ni right mbele Allah jalla fi ula. Mtu anasema mimi naswali, lakini kweli kwa Mwenyezi Mungu sala yako ni perfect? Kwa sababu sala ni maombi baina ya Allah na mja wake. Kwa hiyo lazima uwe na tahadhari hapo, uangalie hivi Mola wangu anapokea vipi swala yangu, naipamba vipi ili Mwenyezi Mungu apendezwe na swala yangu. Ni sehemu za kuchunguza ili upate kifuto cha madhambi cha mambo ambayo katikati yake unajichunga kwayo, lakini bado unateleza katika hayo. Kun hadran, kuwa mwenye tahadhari. Alafu kijana anamwambia laula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa'asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatika wa yursila 'alayha husbanan min as-sama fatusbiha sa'idan dhalaqa au yusbiha ma'uha ghawran falan tastati'a lahu talaba. Alipokuja kuamka baada ya kumwambia haya maneno huyu kijana, anakuja kuamka siku nyingine, siku za mbeleni, yule bwana anakwenda kwenye bustani lake kama kawaida, kama ndio sehemu ya ibada yake, maana kalifanya bustani lake hivyo kwa kuwa kashamkufuru Allah. Nini? Wa uhitwa bithamarihi, na likakumbwa lile shamba lake, bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Ameamka anajikanda vidole vyake, vyanuma vidole vyake, kwa kile ambacho kakikosa. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, matawi yamelaliana kama hivi, le bustani kama lilopitiwa na upepo, kwa kila kitu kimeangamia, matawi yamelaliana. Khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, laiti mimi nisingemshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wama kana muntasira, hakukuwa na wakumnusuru hata mmoja, kila kitu amekikosa. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaban wa khairun uquba. Wadrib lahum mathala alhayati dunya, sasa wapigie mfano maisha ya dunia. Kama vile maji tu, anzalnahu minas sama, maji tunateremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ard, alafu tunamesha mimea katika ardhi. Fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah, alafu siku ya pili anakauka yote yale majani yaliyomeshwa kutokamana na mvua. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Mwenyezi Mungu amekuwa juu ya kila jambo ni mweza. Almal, mali, walbanun, watoto, zinatul hayati dunya. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, mali na watoto zisiwashughulishe mkamsahau Mola wenu. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, atakayeshughulishwa na viwili hivi, almal, albanun, akishughulishwa navyo huyu amekula hasara sana. Kwa sababu gani? I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa ma alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Hakuna chochote, maisha ya dunia ni kujipamba tu, kujizainishia tu mambo ya dunia. Tumia kwa wakati wako, lakini usimsahau Mungu kwa kile ambacho umepewa. Ndio mmoja alikuwa anasema khudhi alqanaa warda biha waj'al nasibaka minha rahata albadan wanzur ila man hawa ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alkutni walkafan. Khudhi alqanaa, chukua qanaa na uridhike kile unachopata. Waj'al nasibaka minha rahata albadan, hicho kidogo 2000 unaolala nayo ni better than kama umechuma katika hali ya halali kuliko mamilioni 200 unaolala nayo lakini umechuma katika chumo la haramu. Yule anayelala na 200 kaipata kwa njia ya halali, huyu ni mzuri na anapendeza kwa Mungu, na Mungu ana haki ya kumpa kila kitu, kuliko yule anayelala na 2000 aloiiba, aloidhulumu, aloipata katika njia mbaya, kuliko huyu. Kwa hiyo bora chuma halali, uridhike na hiyo, wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini usisahau position yako dunia. Ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya wema, fanya wema. 200 200 natoa, 100 naweka kwa ajili ya maisha yangu. Ahsin ndio kufanya wema, haikuja ihsan, yani ufanye wema mdogo. Ahsin kama ahsana Allahu ila, fanya wema kama Mungu alivyokufanyia wema. Hiyo kupata 200 kwa halali ukaitoa 100, 100 ukatumia, ni wema wa kwako na wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tabghi alfasada fil ardi, usiende ukatumia halali yako katika njia za ufisadi. Kuna watu wanachuma fedha kwa njia halali, lakini wanakwenda kuzitumia kwa haramu. Kuna watu wanachuma pesa katika njia za haramu, wanakuja kuzitumia kwenye uhalali. Hawa watu wote wako. Mtu unamjua kabisa anapata pesa kwa kuuza kwake dagaa, halali yake ile, anapata pesa kwa kuuza kwake duka, halali yake anapata pesa kwa kuweka vyakula vyake njiani kadhaa, na watu wananunua, halafu anatoka na kwenda kutumia katika njia haramu. Kweli ana maana mtu huyu? Na mwingine anatuma mapesa mamilioni kabisa, alafu anakuja katika misikiti anasema jamani, hizi wakfu naziweka hapa. Mtu anatoka katika majengo ya mayatima, hizi naziweka hapa, katuma katika njia ya haram. Ndio kama yule kijana wa imamu wakati wa Imamu Abu Hanifa, anaiba kisha anakwenda kutoa sadaka, anaiba anakwenda kutoa sadaka. Watu au Abu Hanifa alipojiliwa na huyu kijana akamwambia, sariktu thumma tasaddaqtu, nimeiba kisha nikatoa sadaka. Kwa hiyo dhamban biashara hasanat, dhambi moja kwa mema 10, kwa sababu kuiba ni dhambi moja, kwa hiyo kutoa ni mema 10. Akamwambia sarikta, umeiba, kataballahu laka dhamban wa anfaqta wa lam yaktub laka hasanan, umeiba, Mungu kaandika ubaya wako uliouiba, na umetoa sadaka, Mungu hakukuandikia chochote ulichokitoa. Mwenyezi Mungu hapokei dhulma ya mtu, alafu mwenyewe nia yako ni kwamba natoa kwa sababu ya Allah jalla fi ula. A'udhu billahi minash shaitani rajim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzal mustaghfirin wa najata at-taibin. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la hajatan min hawaiji ad-dunya wa adhabil akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bado zoezi letu la darsa linaendelea kama kawaida Masjid Huda insha Allah.